Ingeweza kufikia labda Sopu acheze pale au nani, lakini kumtumia Kipre kama false number 9 nafikiri iliwavuruga sana Yanga, kwa sababu sio tu mtu ambaye ni pasa, Kipre ni dribbler zaidi. Kwa hiyo alikuwa ana drop kwenye maeneo ambayo Bacca na Job hawapendi kwenda, and then Sure Boy pia anacheza, alikuwa kati ya mstari ambao yuko Sure Bacca na Job yale maeneo, lakini alikuwa kai tu central, alikuwa pia ana drift pembeni kushoto, sio kushoto, nafikiri pase kabisa kwenye winga, yani ni kulia kwa Job na kushoto kwa Bacca, na muda mwingine anakuja katikati yao. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kwao kwa sababu Yanga wanakabiliwa, lakini at the same time walikuwa na hofu na ile speed ya nyuma yao. Alikuwa hataki akimbie nyuma yao, bali alikuwa anaenda akishaupata ni kama vile anawafesi sasa, anaanza kudribble, anakatiza na ngumu sana kwa Bacca na Job, kwa sababu mara nyingi walikuwa wanacheza mafullback wao wanasogea juu, na alikuwa anacheza fourth number 9, alafu kushoto kwake ana runners wawili, anaye Sopu, anaye Sila, kwa wale pia naye wanaenda kutafuna space zilizokuwa wazi. Ila nafikiri hivyo vitu vyote fanya kazi kwa sababu ya msingi mkubwa kwa setup ya jana jinsi ilivyokuwa, msingi mkubwa ilikuwa ni Pascal Msindo pamoja na Lusajo. Azam wakiwa na mpira, mara nyingi tumezoea mafullback wengi nchini hapa wanapita pembeni, tunasema wana overlap, wanaenda kumwaga maji. Wale wawili hawapiti pembeni, wanafanya movement zao ndani, wanafanya underlaps, na kwa sababu Yanga wacheze na touchline wingers, kwa wakiwa wanafanya zile underlaps, maanake wanawakusanya viungo wote wa Yanga wanakuwa ndani pembeni ya uwanja, zinatokea 1v1 nyingi, yani Sopu na Sila dhidi ya Kibabage pamoja na Yao. Of course Yao alikuwa anajiweza sana kwenye 1v1, ameshinda 1v1 nyingi sana, tofauti pengine na Kibabage ambaye alisinzia sana. Of course watu watasema kuhusu offside bla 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 bla, lakini nafikiri alisinzia katika wakati muhimu, alitakiwa engage. Siku zote hata ukiwa mtoto, ukiwa unafundishwa mpira kwenye hivi vituo vya soka, mwalimu anakuambia cheza na filimbi, unatakiwa ucheze na filimbi. Kwa hiyo Kibabage hakupaswa kunyosha mkono juu na kumwangalia linesman. Yeye alichotakiwa kuengage haraka sana kwa Sila, and then akamwachia apige cross ambapo baadaye second ball nyingine mpira urudishwa tena kwa kichwa la Sopu ndo akafunga Faisal. Kwa sababu ile ilikuwa ni mistake, ila overall nafikiri Azam hata second half, kwa sababu nilichokuwa nakifikiri ndo Dabo akisema hicho hicho baada ya mechi kwamba Yanga wanapenda sana kuoperate sehemu ambazo kuna space zilizokuwa wazi. Kwa msingi ilikuwa ni kuwanyima space, kuzuia katika.